Somo nimelipa kichwa nguvu ya Mungu iliyofichika ndani ya shukrani. Haleluya. Shukrani ni neno au ishara inayoonyesha kuridhika na jambo jema ulilofanyiwa au utakalofanyiwa. Lakini pia unaweza kusema shukrani ni kutambua wema wa Mungu na mambo mazuri aliyotufanyia au aliyotutendea Mungu wetu. Amen. Fungua kitabu cha Wathesalonike 5, Wathesalonike wa kwanza mlango wa 5:18. Nitasoma Wathesalonike wa kwanza mlango wa 5:18. Neno la Mungu linasema, shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu. Shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu. Lakini pia Zaburi 92 mstari wa kwanza anasema, ni neno jema kumshukuru Bwana. Ni neno jema kumshukuru Bwana. Amen. Bible inaposema ni neno jema, unaweza ukahisi kama kuna kawepesi, lakini uhalisia wake anaposema ni jambo jema, ni jambo la muhimu, ni jambo la msingi, ni jambo la maana kumshukuru Bwana. Kama kwenye maisha, mama ukipewa, unapozaa mtoto, hata kama umezalia kwa wakunga tu wa zamani, cha kwanza wanaanza kukuambia mambo ya msingi, mambo ya maana. Na kitu cha kwanza ambacho wanasema lazima wa take care. Hivyo hivyo ndio hicho nimenena kwa lugha. Haleluya. Lazima wawe waangalifu kwa habari ya kitovu cha mtoto, kwa sababu kile kitovu kimeungana na mama. Hapo ndipo penye uhai wa yule mtoto uliyempata. Kwa hiyo mkunga yoyote yule, kitu cha kwanza anachokijali mara tu mtoto anapotoka ni ku make sure kile kitovu kimefungwa sawa sawa. Na Bible inatuambia Jumapili ya leo, Jumapili ya kwanza ya mwezi wa 4, kwamba ni jambo jema kumshukuru Bwana. Ni jambo la msingi kumshukuru Bwana. Na Bible inaniambia mshukuruni Bwana kwa kila jambo. Hajachagua. Ukisoma Zaburi 92 unaweza ukafikiri kwamba ninaweza nikaamua kuchagua kwamba nishukuru ama nisishukuru. Lakini ukienda Wathesalonike unagundua kushukuru ni lazima, sio hiari. Au unaweza nikasema kushukuru ni muhimu. Kama ambavyo huwezi kuziba pumzi ya pua yako saizi. Nikitoa zoezi la wote tushike pumzi, tuzibe pua zetu, huwezi kuishi, huwezi kustahimili pua yako izibe. Ndivyo hivyo hivyo ambavyo ni muhimu kwa mwana wa Mungu au kwa kila aliyemkiri Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wake. Nataka nikuambie shukrani ni pumzi yako. Haleluya. Haleluya. Shukrani ni pumzi yako. Kuna mambo mengi na kuna mafundisho mengi ya muhimu kwa habari ya wewe na Kristo, kwa habari ya wewe na Mungu wako. Lakini jambo la msingi litakalokusaidia kupiga hatua, ndio maana nimesema itambue nguvu iliyofichika kwenye shukrani, nguvu ya Mungu iliyofichika ndani ya shukrani.
Ukiwa ni mtu wa shukrani, wewe una uhakika mwendo wako na Kristo ni sawasawa na chuma kwa chuma ambacho kina grease. Kama hauna shukrani, mwendo wako na Kristo ni chuma na chuma ambacho katikati yake hakina grease. Msuguano wake utakuwa mkali mno, na mwisho wa siku lazima uchakae. Ukikosa maisha ya shukrani kama Mkristo, lazima uchakae, lazima. Utaomba kweli, lakini ndani kama huna moyo wa shukrani, maombi ni mzigo. Watu wanaomba masaa 4 5, lakini siri yao, nguvu yao iko wapi? Hawa watu ndani yao, mioyo yao ni mioyo ya shukrani.
Hallelujah. Amen.
Shukrani, huwezi kutenga shukrani, sifa na kuabudu, havitengani. Lakini tumekuwa watu nafikiri ni wa kuiga, tunaabudu, tunasifu, lakini hatuna shukrani. Ingieni malangoni pangu kwa shukrani. Na kuuliza, kwa nini ukose moyo wa shukrani? Unawezaje kukutana na Mungu akati mlango wake ni shukrani? Ninapoongelea moyo wa shukrani, sio yale ya maigizo, Baba ninakushukuru, ninakushukuru. Ukitoka mlango hapo nje, tunagundua huna hata shukrani hata moja. Una manunguniko kuliko jana. Ninauongelea moyo ambao unatambua wema wa Mungu, fadhili za Mungu, rehema za Mungu. Haijalishi mtu yuko kwenye mazingira gani. Mungu anaposema nimejipatia mfalme atakayeupendeza moyo wangu, katafute sifa ya Daudi kubwa ni nini? Soma Zaburi, nitamshukuru Bwana. Kazi za Mungu zitamshukuru. Kazi za Mungu ni zipi? Mimi na wewe ni kazi ya Mungu. Kama mimi na wewe ni kazi ya Mungu, jukumu letu la kwanza ni kumshukuru Bwana. Kabla hujamwabudu lazima umshukuru. Kabla hujamsifia lazima umshukuru. Unawezaje kumsifu kama mdomo wako umefumba? Kwani lazima nimwambie Mungu asante kwa kinywa, leo kinafunguka. Baada ya hapo nimeingia nywani mwake. Maisha tu ya kawaida. Mimi nina watoto, jumla nina watoto 9.
Hallelujah.
Simtani, nina watoto 9. Mume wangu mtoto wangu wa kwanza, wadogo zangu watoto wa pili, niliozaa mwenyewe 4. Nina watoto 9. Alafu wala hata sio unafiki, kuna baadhi kiukweli bila chenga ninawapenda. Akisema shida nahangaika, nikigundua ana tatizo ninachanganyikiwa. Nimeingia leba mara 4, nimetoka na watoto 4. Lakini kuna kitu fulani nimejifunza. Watoto wangu wakubwa, mama habagui mtoto, lakini kuna mtoto anateka moyo wa mama. Mtoto unayeamka asubuhi kumwogesha, alafu akimaliza anasema mama asante kwa kuniogesha. Asubuhi yake ujue na uhakika nimeamka kumuogesha tena.
Ndio. Hallelujah.
Ana uwezo wa kuoga, lakini nikichukua jukumu la kumuogesha akaniambia mama ninashukuru, uwe na uhakika kesho nitaamka kumuogesha. Mtoto ambaye mwisho wa siku nasema dada ameoga huyo. Mnanisikia kanisa? Kama mimi mama wa kawaida tu, Mungu wako aliye baba kuliko mababa wote chini ya jua, kama aliamua kudiriki kuandika kwenye Zaburi kwamba ingieni malangoni. Kuna watu Hawapiti mlangoni, wanapita dirishani.
Ndio.
Kuna watu hawapiti mlangoni, wanakuwa kama wachawi kwenye nyufa za kanisa.
Ndio.
Hawataki kufuata utaratibu.
Ndio.
Mungu wetu sio mganga wa kienyeji, ana utaratibu. Kabla hujasoma darasa la kwanza, hauwezi kuingia darasa la saba. Shukrani ndio mlango, shukrani ni msingi, shukrani ni lazima, shukrani ni pumzi.
Hallelujah.
Ninatamani ufahamu. Siwezi kujilinganisha na watu waliopita nikisoma kwenye Biblia.
Ndio.
Siwezi, sifiki bado. Lakini ya kwamba hata mimi kwenye maisha yangu nimepita, uhakika 100% ninao nimepita.
Hallelujah.
Nilifunga, niliomba staili zote. Kila ukiniona nilikuwa nazidi kunyauka.
Ndio.
Lakini Mungu ni mwaminifu. Hebu mpigie Roho Mtakatifu. Hebu mpigie Roho Mtakatifu. Aliamua kunifundisha. Aliamua kunifundisha. Unaniona binti eh? Hallelujah. Sifa iko ndani ya shukrani. Kama Mungu asingenionyesha hili na huu mwili nilionao, wangeniita ajuza. Kama Mungu asingenifunulia hili na maisha niliyopitia, mimi ningekuwa ajuza leo. Lakini nina uwezo wa kuvaa sketi na kwenda shuleni kwa sababu Roho Mtakatifu alifunua siri ya shukrani ndani ya maisha yangu. Oh, nikaanza kushukuru kwa watu wanaoniuzi.
Hallelujah.
Siigizi.
Come on.
Kumbe nikagundua wao, hawa ndio wamenisababisha nisiwe kwenye ulimwengu ule. Hawa ndio wananisababisha ninakubaliana na Mungu. Hawa ndio wananisababisha kila siku asubuhi nimtafute uso wa Mungu.
Hallelujah.
Nikuulize, leo hii mtu akikupa mtaji dola 20,000 za kwenda China, niambie jinsi utakavyoshukuru. Okay, Mungu kakuletea Penina wako. Unafanyaje? Si bora hata ulie alafu usiongee. Unalaani tangu Januari mpaka Disemba. Unapoteza muda. Wathesalonike ananiambia ipisheni ghadhabu yangu.
Come on, my God.
Alafu Mungu anasema ni haki yangu kuwalipa mateso wale wanaowatesa nyinyi.
Ndio.
Mbona mimi nasikia kumwambia Mungu asante?
Karaboshe.
Sijajua watazama lini baharini, lakini ninasikia kusema Bwana asante. Ninasema asante kwa sababu Waebrania inasema yeye ni mwaminifu. Alafu yeye si mwanadamu hata aseme uongo. Anachosema anatimiza. Kama ameniambia mimi ni kichwa, hata ulimwengu nione nikoje. Mungu ninakushukuru kwa sababu mimi ni kichwa. Nisikilizeni kanisa. Kushukuru sio huwezi kuweka kwenye option. Hauweki kwenye uchaguzi. Kama hujui kushukuru, ni kuombe, anza mazoezi. Paulo anatuambia mazoezi ya mwili yafaa, lakini ya utauwa, shukrani ndio utauwa wenyewe.
Ndio.
Shukrani ndio utauwa wenyewe.
Hallelujah.
Mimi mwanamke wa baba wako humu ndani, niongee na wanawake. Muwahi shukuru kwa ajili ya huyo mwanaume au ulishukuru tu siku ya shela? Kuna namna unaweza ukamshukuru Mungu kwa habari ya mumeo,
Ndio.
hata kama amepinda, akili yako ikimwangalia inaona amenyoka. Shukrani ina namna inavyofanya kwenye ufahamu wa mtu.
Amina.
Ninapoenda kumshukuru Mungu kwa habari ya magumu na aliyenitenda, kinachobadilika sio yule mbaya, anayebadilika ni mimi.
Ndio.
Na Mungu ndivyo anavyofanya kazi.
Ni silaha.
Hallelujah.
Bwana asifiwe. Kushukuru ni silaha. Wakorinto wa pili mlango wa 10 mstari wa 4 anasema hivi: maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Haleluya. Najua na silaha hata kwenye jeshi tu la kawaida ziko nyingi sana, nyingi mno, sio silaha ya aina moja. Kwa hiyo leo natamani utambue kwamba shukrani ni zaidi ya atomic.
Ndio.
Shukrani ni zaidi ya atomic. Wanasifia AK47 haifikii shukrani. Tumeambiwa silaha zetu si za mwili. Kwa hiyo huko kwenye ulimwengu wa roho, kama unataka kuipiga kambi ya adui, anza kusema neno asante. Ni maneno 6 yamembeba Mungu mzima mzima. Hakuna namna anaweza akatulia. Wewe huna chakula, unasema asante Mungu kwa sababu sijapungukiwa. Asante Yesu kwa sababu mavazi ninayo. Tumbo lako halijabeba mtoto, unasema Mungu ninakushukuru kwa sababu hakuna ambaye hata mimba itaharibika. Mungu hawezi kukaa kimya.
Yes.
Wewe umekazana, unaenda anti-clockwise.
Aha.
Unaenda sawasawa na saa ya ulimwengu. Mungu wetu yuko nje ya muda. Mungu wetu haendeshwi ndani ya muda wa watu wa kawaida. Mungu wetu anaendeshwa nje ya muda. Muda uko kutumiza kusudi la Mungu kwenye maisha yako. Kama muda unatimiza kusudi la Mungu kwenye maisha yako, haijalishi nina miaka 35 au 50 sijaolewa. Haijalishi mimi ni baba sijajenga, mke ananidharau, sijaacha hela mezani, mke ananiona sifai, ninamjua. Haleluya. Ninasema ninamfahamu. Nisikilizeni wa baba. Inawezekana kweli mwanamke hajielewi. Inawezekana yeye huyo mwanamke wako sio wa kwanza, wala Mungu hajakosea kukupa, ni vile tu ana Colgate kichwani. Lakini ukiendelea kumshukuru Mungu, Mungu atabadilisha, ataweka ubongo wa maana.
Oh, Shakaraboka. Yes, Lord.
Inawezekana. Na akina mama tunajijua kweli, na Mungu akakusaidia ukapata vishekeli.
Aha.
Pastor, rohoni sote ni wa kike.
Ni kweli kabisa.
Lakini Mungu kumfanya mwanaume kuwa kichwa, mpaka Yesu anarudi atabaki kuwa kichwa.
Ndio.
Kupata kwako shekeli hakukufanyi ukawa mkubwa kuliko mume.
Hallelujah.
Hakukufanyi uwe na dharau.
Ndio.
Laiti ungelijua wewe ukipata hela mume wako hana hela, ongeza dozi ya unyenyekevu. Ongeza dozi ya unyenyekevu. Maana ni Mungu ameamua wewe utangulie, mume wako ajifunze kwako. Wewe utakuwa mjinga. Nisikilize wanawake, kuwa na hela wewe ndani ya nyumba sio fimbo. Sio fimbo. Aliyekupa hata sekunde anaweza akachukua. Kama Mungu aligeuza uteka wa Ayubu, usijisahau mwanamke. Ni hivi, baraka zinatoka hivi zinaenda hivi, hazitoki hivi zikaenda hivi. Ukiona zimetoka hivi zinaenda hivi, mimi nikiwa wewe naweka miguu yangu sawa sawa, kwa sababu hapa kuna jambo.
Ndio.
Hautakuwa wakati wangu wa kuinua mabega. Unaelewa mwanamke, ukiinua mabega maana yake nini? Ni nguvu zangu.
Ni akili yangu. Biblia inaniambia amelaaniwa amtegemeaye mwanadamu. Kutegemea akili yako ndiko kumtegemea mwanadamu. Kwa hiyo umelaaniwa. Kwa habari, kwa maana nyingine, mafanikio yako, Suleiman angekuwepo leo angesema ni ubatili.
Ndio.
Unaelewa maana ya ubatili? Yanakupeleka shimoni. Amen. Shukrani ni lugha ya imani.
Hallelujah.
Shukrani ni lugha ya imani. Bible inaniambia kwenye Waibrania 11 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Nasoma mstari wa kwanza alafu lukia wa 6, sisome, utasoma homework. Humu ndani ni watu wa neno. Nakimbizana na mimi na muda. Anasema haiwezekani kumpendeza Mungu pasipo imani. Unaelewa maana yake? Kwamba ninaamini Mungu alichoniambia, kilivyo ndivyo kilivyo. Nikiamini ninao uwezo wa kushukuru. Wewe kwa sababu hushukuru ni kwa sababu huna imani. Na kwa sababu huna imani haumpendezi Mungu. Sikiliza, wewe ni mtoto wa Mungu, haujabadilika. Amekuzaa lakini haumpendezi. Na Bible inasema furaha za Bwana. Sasa wewe umpendezi Bwana, nguvu utoe wapi? Ndio maana uko kanisani unalogwa, ndio maana uko kanisani wanakuchawia, ndio maana wewe chuma ulete kwako ipo, kwa sababu haupendezi. Uipate wapi nguvu? Nimekwambia shukrani ni lugha ya imani. Lugha ya imani iko hivi: Bwana ndiye mchungaji, sitapungukiwa. Kuna mtu anaweza kulipa 10,000 hapo? Haleluya. Haijalishi kwenye wallet yake kuna shilingi ngapi. Bwana ndiye mchungaji wake, hatapungukiwa na kitu, kwa sababu yuko hemani mwa Bwana. Ataichukua ile 10,000 atampa baba yake, kwa sababu anajua anawasiliana na watu na anahitaji pesa. Bwana asifiwe. Lakini kama ndani yako hakuna Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu, unazihesabu hela zilizoko kwenye wallet, unamwona mchungaji wako kiatu kimechanika, lakini hapana, hela yangu inaisha. Wewe huna imani, kwa hiyo haumpendezi Mungu. Nguvu uitoe wapi? Ni kweli utakuwa mwana, ni kweli utakuwa mtoto wake. Utaendelea kushangaa kama ile habari ya wale wana wawili. Utaishia kunungunika wakati wana wengine wanatembelea magari, wewe unatembelea baskeli, unaishia kunungunika, kumbe vyote ni vyao. Nataka tusome mfano mmoja, silaha moja kali na matata. Samueli wa kwanza 25. Ni habari ndefu kidogo, tasoma mimi nitarukaruka, lakini wewe utaenda kusoma mwenyewe. Amen. Hii ni habari ya Daudi. Nimekwambia Samueli wa kwanza 25 mstari wa 5, kasome paragraph yote. Amen. Lakini hii ni habari ya Daudi, mfalme aliyeupendeza moyo wa Bwana. Daudi amemsaidia Nabali kulinda mifugo yake. Siku ya siku Daudi, na kusomea kwa lugha yangu, Daudi anadai shukrani kwa Nabali. Daudi anapotuma vijana wake waende kwa Nabali, wanataka chakula. Kasome lugha aliyojibu Nabali. Kilichokuwa kinaendelea pale ni mfalme Daudi kutaka shukrani.
Yako. Ufunuo Yohana anavyosema, akamletea makuhani, amemnunulia makuhani na wafalme. Mimi na wewe ni wafalme, lakini tunaye mfalme juu yetu. Amewekeza vingapi kwako? Amewekeza vingapi? Amewekeza vingapi? Tatizo lako unapima vitu ambavyo Mungu amewekeza kwako kwa kuangalia maisha yangu. Unakosea.
Ndio.
Huwezi kuangalia wema wa Mungu kwangu wa maisha yako kunitumia mimi. Ili ujue kwamba Mungu amekutendea, unataka mpaka akupe gauni kama nililovaa. Hapo ndio unagundua Mungu amekutendea. Lakini Mungu amewekeza kwako vingi. Biblia inaniambia majira hayatakoma, nchi idumupo hayatakoma. Na mhubiri anasema kuna nyakati wa kulia na wakati wa kucheka.
Ndio.
Kuna wakati wa kuzaa na wakati wa kuzika. Kuna wakati wa kukusanya na wakati wa kutawanya. Nirudi kwa Nabali. Kuna wakati Mungu aliwekeza vitu kwake, aliwekeza ulinzi.
Ndio. Ndio.
Daudi alivyokuwa akilinda mifugo ya Nabali, ndivyo Mungu anavyolinda maisha yako leo.
Amina.
Hivi unajua ulitakiwa umwambie Yesu pole na kazi, maana anakulinda. Hata mimi nikichoka naingia tu kitanda nasema Yesu ndio nalala.
Ndio.
Usimame hapo niambie wewe ambaye uko hivi kama lula, lakini Yesu anatulinda. Kama angekufunulia macho uone adui wanapokusagia meno.
Ndio.
Yesu hasinzi, hachoki. Ulimwengu wote mpaka mchungaji wako akakukatia tamaa, Yesu hajakukatia tamaa. Mzazi wako amesema hili basi limeshindikana, Yesu anasema halijashindikana. Ameketi mkono wa kuume anakuombea. Amewekeza vingapi Yesu kwako? Gari hilo hilo ulilopanda na wenzio, wengine wamekufa, umetoka salama. Kosa hilo hilo ulilolifanya, wengine kwenye ndoa wamefukuzwa, wewe umebaki. Mungu anakulinda. Akirudi kama Daudi akitaka favor, sikilizia majibu. Akina Nabali mpaka leo wapo kanisani.
Ndio.
Unajua mtu asiye na shukrani ni mpumbavu, sijakutukana, ndiko ilivyo. Wewe kama huna shukrani, wewe ni mpumbavu. Andika kwa herufi kubwa. Mungu amewekeza zaidi ya kuwekeza kwenye maisha yetu. Una watoto wako boarding, hujui wanaikula, hujui wanachofanya. Hata kama wako day, wakiingia chumbani mwao hujui wanachofanya. Wakishika simu zao hujui wanawasiliana na nani. Kama si Yesu amewekeza vingapi? Alafu amesimama leo anatangaza wanawake saa 9:30 tuwepo. Utasikia nilikuwa kwenye vikoba, unajua sijui kulikuwa kuna nani, unajua Mungu alivyowekeza, ungeenda kwenye vikoba wewe. Kwa nini Mungu asipewe heshima yake? Shukrani ndio utii wenyewe. Shukrani ndio utii wenyewe.
Amina.
Mtu mtii ni mtu mwenye shukrani. Mtu ana PhD yake, ana VX yake, ana kila kitu alichonacho. Kwa hiyo anageuka mkubwa kuliko pasta. Unafanya kosa la jinai. Wanawaza. Na kila siku wanasema wanaume wapumbavu nao hawataisha.
Ndio.
Wengi.
Ndio.
Lakini sikilizeni wanawake, shukrani ni silaha. Daudi alitangaza vita na Nabali. Amekusanya jeshi watu 200. Akati Nabali sijui ana vijana 35. Amekusanya, soma Biblia akasome mwenyewe. Amekusanya magari kila kitu. Anaenda kupiga mtu ambaye hajashukuru.
Mungu.
Haleluya.
Amina.
Sasa nataka nikuulize, kwa vitu vingine hata hatujalogwa. Shetani hayupo, tabia yako tu.
Ndio.
Kwenye cycle kwamba wewe sio mtoto, ni mtoto, ila wako watoto walio bora. Kuna watoto ili mradi watoto, na kuna watoto walio bora. Mimi ningetamani Hofan muwe watoto walio bora, muwe watoto walio bora. Mtu asiye na shukrani ndani yake ana kiburi. Unawezekana watu wanakuona, lakini ndani ndani huko kwenye kilindi wewe una kiburi, tena una kiburi kibaya. Kwa hiyo unajua mtu wa shukrani hata kama yeye ndo kafanya, afu achelewe yeye tena ndo kupiga magoti. Hofani hamtakuwa hivyo. Hofani hamtakuwa hivyo. Hofani hamtakuwa hivyo. Akatokea mwanamke mmoja mwenye hekima, akajua oh, kijana akakimbia akamwambia mama, tunaangamia. Vita inakuja, vita inakuja, Daudi anakuja kutuangamiza. Ilikuwaje? 1, 2, 3. Oh. Aligeuka kupambana na Nabali. Mbona umegeuka unapambana na Nabali wako? Alichofanya ni moja kwa moja kupeleka shukrani iliyokuwa imemiss. Nimekwambia ni silaha ya vita. Majeshi 200, lakini kwa mwanamke tu kusema asante, tunatambua mfalme, tunajua ulichotufanyia, ninajua uliniamsha, ninajua mume ulinipa, ninajua ni kweli alitembea na mwenye ukimwi, lakini ukimwi hautagusa hema yangu. Ni kweli Bwana ananipiga, lakini sitakufa. Bwana, Bwana ninakushukuru. Ninajua, inawezekana tunabanana, inawezekana nimepanga, inawezekana ninaumwa, inawezekana mtakatifu. Huyu mwanamke aliinama. Shukrani ni kuinama. Alafu na wababa, kwa kweli Mungu awasaidie. Oh, tuna mioyo. Tunadai asante kwenu.
Ndio.
Napika mwaka wa kwanza mpaka mwaka wa 28 leo kwenye ndoa. Anakula anaondoka. Kisa aliacha hela, itume hela yako jikoni kama itaenda.
Sawa. Tumepona.
Haleluya. Ndio maana ninasema mtu ambaye hana shukrani ni ukoma wa ajabu. Unajitenga kama wale wakoma walivyokuwa wakitengwa. Wewe umechagua kujitenga. Jamani,
Hallelujah.
kukupikia ni kazi ati. Nafua, napika, watoto nilioingia nao leba wanaitwa kwa jina lako, hata asante. Mtu anakuja ngwa ngwa ngwa, amekuja kukuona umetoka leba. Hey, tumepata mtoto gani? Wa kiume. Ah, shukuriwe Mungu, shukuriwe. Mungu aliingia leba au mimi? Unashindwa hata kunipa pole. Eti unasubiri mpaka nizae kwa kisu ndio unipe pole? Mnisamee mliozaa kwa kisu, bado hamjazaa. Yaani niumie. Hii ni hatari. Mbadilike wa baba. Ili tuwe na sababu ya kumwambia Mungu asante kwa ajili ya John.
Ndio.
Anataka watoto 10. Lakini hata hao wawili hajaileta hata kitenge kusema mke wangu umenizalia. Hii. Mbaya sana hiyo. Hiyo mbaya. Lakini Abigaili. Nampenda Abigaili.
Ndio.
Unajua kuna wanaume humu ndani wamesema, unajua wanaume ndio, wanawake ndio wanatakiwa kushukuru. Hivi Bible imesema sisi wanawake ndio tukajifunze kwa Yesu eh?
Ni sawa wanaume.
Tunajifunza kwa mwanaume walio mwanaume wa wanaume.
Ndio.
Kachunguze maisha ya Kristo. Anasema ingawa alikuwa na kila kitu,
Ndio.
akauona ule utukufu haufai, akaamua kuja kukuchukua, kunikomboa mimi na wewe. Pamoja na uungu wote, usije ukafikiri alivyokuwa duniani hakuwa Mungu, alikuwa Mungu na alikuwa mwanadamu.
Ndio.
Lakini pamoja Soma ile Yohana, andiko utasoma kwa wakati wako. Ukisoma Yohana 6, lakini pia ukasoma Yohana 11. Kwa habari ya kupungukiwa na mikate, unaweza ukafikiri ni disaster ndogo. Chakula, chakula. Esau aliuza uzalio wake wa kwanza kisa chakula. Baba,
Chakula.
ugomvi kwenye familia kisa
Chakula.
Sasa ukifika sehemu unatakiwa kulisha watu 5,000 au ni wanaume tu, bado hesabu ya watoto, bado hesabu ya wanawake wenyewe. Alafu chakula tuna samaki na mikate. Akikuwa kitu chepesi. Akikuwa kitu chepesi. Lakini yeye ambaye tunatakiwa tujifunze kwake alijua kwamba shukrani. Alisema, Baba ninakushukuru. Wewe Mungu amekusaidia unacho kitenge kimoja. Umekazana mka, yani mimi na kitenge kimoja tu, yani mimi na kitenge kimoja tu. Umeshukuru kwa hicho kidogo. Umeshukuru kwa hivyo vichache. Tabia yako na mtazamo wako kwa hivyo vichache mbele za Mungu ni upi? Unaweza ukamdanganya mchungaji wako, ukaja hapa ukashukuru, lakini moyo, Mungu anaangalia moyo. Moyo wako unavitazamaje hivyo vichache? Unavitazamaje? Mbaya sana wewe ukiamua kuwa mnafiki mbele za Mungu unachekesha. Kwa sababu anakujua. Ninasoma kwenye Zaburi 134. Anasema amenifanya humo ndani, amehesabu, amenitengeneza kwa ustadi, ameniunganisha ni yeye. Unacho cha kumficha? Kama wewe ni mnafiki mbele za Mungu, unapoteza muda. Unacho cha kufanya kubadilisha mwelekeo wa maisha yako. Unacho cha kufanya kubadilisha mwelekeo wa maisha yako. Ni nini kimemezwa kwenye maisha yako? Ni furaha? Ni uchumi? Nini kimemezwa? Yona alifanikiwa kutoka kwenye tumbo la samaki. Alimwambia Mungu, nitakushukuru kwa sauti. Mungu akasema, na hizi sauti za shukrani ndio nazozitaka. Ghafla samaki alijikuta yuko ng'ambo na amemtapika. Nini kimemezwa? Nini? Siku ya kwanza Mungu hakumuona kwamba Yona yuko ndani ya tumbo la samaki. Siku ya pili hakumuona kama yuko kwenye tumbo la samaki. Nini kilimfanya siku ya tatu? Kuna jambo Mungu anasubiri kwako, mtu wa Mungu. Badilisha maisha. Moyo wako uwe ni moyo wa shukrani. Vilivyomezwa vitatapikwa. Kama kwenye Ayubu, Ayubu aliambiwa vitatapishwa. Wewe kwako ni zaidi. Bwana asifiwe. Niwaulize hofani, mmewahi mshukuru Mungu kwa ajili ya mchungaji wenu? Mmewahi? Mmewahi mshukuru Mungu kwa ajili ya mchungaji wenu? Moja. Mmewahi mshukuru Mungu kwa ajili ya mke wake? Mmewahi waza huyu mama angeamua tu kuwa kiboko ndani ya nyumba? Yaani anaamua tu kuvurugika. Mngelia humu ndani. Nawaambia mngelia. Pamoja na upako na anointing ambayo Mungu ameiacha humu ndani. Yule mama akiamua kuivuruga na kuikoroga iwe black. Mnaweza mkashangaa mtumishi amesimama hapa, badala ya kuwahubiria nyinyi anamhubiri mke wake. Mmewahi shukuru? Wanawake humu ndani tumo. Mmewahi mshukuru Mungu kwa ajili ya huyu mwanamke? Mmewahi waza huyu mama angewawekea geti hakuna kusogea kwa mume wake? Si ameheshimu? Na unajua anaweza. Kama muamini, tafuteni wako wa mama wachungaji wa staili hiyo. Hasogei mtu kwa mume wake. Unaumwa, unahitaji maombi, wahe unataka nini? Sema mimi kwanza. Na huwezi kubisha, ni secretary. Ni mlinzi. Anataka kuchuja. Sasa analinda mpaka anazuia hadi baraka zako. Umewahi sema asante? Mumewahi shukuru kwa ajili ya huyu mama mliyepewa? Alafu sijui huwa anaongea hata sielewi.
Mmewahi sema asante? Muda nao usio rafiki. Mimi niwaombe. Yako mambo yamemezwa kwenye maisha yetu. Viko vitu vimekufa kwenye maisha yetu. Ukisoma ile Yohana 11, mtu kafa Lazaro siku ngapi? Kanuka huyo. Alafu Yesu anakuja anaiona huzuni kwa dada zake Lazaro. Sasa Yesu, kweli Yesu mwanaume anajua siri. Pana jiwe. Sikia, nimekuambia ni lugha ya imani. Akasema, Baba, ninakushukuru kwa sababu ninajua unanisikia. Oh. Aha. Waraka wa Yohana wa kwanza mstari wa mlango wa 4 mstari wa 17. Anasema kama alivyo. Wow. Kama alivyo ndivyo nilivyo. Kama Yesu na mimi niko kama Yesu. Mimi ni Yesu hivyo. Unajua mimi ni Yesu hivyo. Ninajua ananisikia. Sasa jamani, kama Mungu ananisikia, tatizo liko wapi? Akasema, Baba, ninakushukuru. Akwanza nafunga roho ya mauti, nafunga keme. Nimekwambia shukrani ni silaha zaidi ya atomic. Watu wanakimbizana mchana na usiku, wanaogopa kifo, wanaogopa mauti, lakini shukrani, hata ukisikia nimekufa my dear, sijafa, nimelala. Habari ndio hiyo. Wanaokufa sio wenye Kristo. Ndio maana kuishi kwetu ni Kristo, ila kufa kwetu ni faida. Hapo ukipata tatizo unachanganyikiwa. Kwa sababu gani? Moyo wako hata shukrani hujui kama jana uliamka kwa sababu ni Yesu. Kwa hiyo likitokea jambo hujui hata unakoelekea. Nataka leo tufanye kitu cha pekee. Tunayo majanga, tunayo. Kama ni kifo cha watoto, kama ni kifo cha ufahamu, kama ni kifo kwenye elimu, kama ni kifo cha mahusiano, kama ni kumezwa, chochote kile, nataka Mungu leo aonekane. Anaonekanaje? Nataka pasta wetu asimame hapa. Hela yangu na yako tunamwambia Mungu asante kabla hatujaomba. Tunaenda kumwambia Mungu asante kwa ajili ya mpako wa mafuta wa nyumba hii, kwa ajili ya malaika wa nyumba hii. Wewe uwezekani, alitufundisha mama, unaishi Zambia, unatumia bajeti ya Tanzania. Wewe uko mahali hapa. Kwa hiyo aliyesimama mbele, malaika wa nyumba, ili aite. Jamani, kweli pazia limepasuka, lakini utaratibu haujaisha. Kuna watu mna kiburi, pazia limepasuka, pazia limepasuka, limeondoa walimu, limeondoa mitume, limeondoa wachungaji. Kwa hiyo utaratibu uko pale pale. Tafuta hela yako ile nono. Nataka tumwambie Mungu asante. Nikisema nono inawezekana kwako 50 ni nono, usiwe na wasiwasi. Nikisema nono inawezekana kwako shilingi 100 ndio nono, usiwe na wasiwasi. Na kama huna, Mungu anayeutazama moyo wako anajua. We njoo tembea mpaka hapa mbele, alafu tarudi utakaa. Baba nikuombe. Sijui mama amepotelea wapi, lakini nataka usimame.